Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Leo hii katika juma hili kuna maswala mawili makubwa ambayo yametikisa. Moja ni kushambuliwa kwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki ambaye pia ni mnadhimu wa upinzani bungeni, hali kadhalika anatambulika kama rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Tundu Antipasi Lissu. Lakini kando na hilo, jingine ambalo wiki hii limeleta gumzo ni hatua ya kukabidhiwa kwa ripoti mbili za madini ya vito. Tunazungumzia tanzanite pamoja na almas. Ripoti hizi awali zilikabidhiwa bungeni kwa spika wa bunge Job Yustino Ndugai, ambaye yeye alimpa waziri mkuu, na kisha siku moja baadaye zikakabidhiwa kwa Rais Dr. John Magufuli. Leo tutajikita kuliangalia hili la pili kwa upana wake kidogo katika Mizani ya Wiki. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumewaalika wabobezi hapa. Tunaye Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, yeye ni mchumi ambaye amebobea na amekuwa akifanya shughuli hata nje ya nchi ya Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante, nashukuru sana.
Kwema. Karibu sana.
Asante, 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 asante.
Naam, lakini kando yake tunaye Profesa Benson Bana, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anahusika zaidi na masuala ya siasa na utawala. Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya utawala yeye tunaweza tukasema ni kigogo. Karibu.
Nakushukuru Nurdin, asante sana.
Naam, nashukuru sana na imekuwa ni wasaa mwema kuja kuzungumza nanyi. Tuanze na Profesa Bana. Ripoti zote ambazo zimekuja za madini nchi hii zinaonyesha hasara kupigwa kwa Watanzania. Tunaweza tukathubutu kusema madini ni laana ama janga kwa sisi Watanzania ambayo yametupeleka katika umasikini na ufukara wa juu.
Na mimi nafikiri uko sahihi, na hii dhana ya madini kuwa janga kwa nchi za Kiafrika na Tanzania ikiwemo ni swala linalozungumzwa duniani na limeandikiwa makala nyingi tu. Mimi nadhani ni eneo mojawapo ambalo tumekuwa dhaifu. Udhaifu huu wakati mwingine unaweza kusema ni wa kutengenezwa au ni wa kutokujua, sijui, lakini naamini kwamba nchi yetu tuna wataalamu wazuri, tuna viongozi wazuri wenye uchungu na nchi hii, lakini kwa muda mrefu sekta hii ya madini imekuwa haisimamiwi vizuri. Sera zipo, sheria zipo, lakini sina hakika kama zimekuwa zikifanyiwa mapitio ya mara kwa mara kujiridhisha kwamba madini haya, rasilimali hii ya migodi inatumika ipasavyo kwa faida ya Watanzania, inachimbwa kwa usahihi, takwimu zinazotolewa zinahakikiwa ni sahihi. Ni mpaka serikali hii ya awamu ya tano ilipoona kwamba no, hapa kuna jambo inawezekana limejificha, ngoja tujiridhishe. Lakini watu wamepiga kelele miaka nyingi tangu tulipoanza kubinafsisha migodi hii, kukaribisha wawekezaji, watu wamepiga kelele sana, lakini awamu ya tano ikasema hapana, ngoja tujiridhishe, tuone kama kuna uhakika wa jambo hili, tuhuma hizi ni za kweli au la. Na yaliyobainishwa wote tumeyasikia. Sisi mpaka sasa hivi kama Watanzania wa kawaida tunaaminishwa kwamba kwa kweli tumekuwa hatutendewi haki na makampuni tuliyoingia nayo ubia, tuliyoyaruhusu kuchimba madini yetu. Hili ni jambo ambalo kwa kweli halikubaliki. Taarifa ya awali ya makinikia tumeyasikia, taarifa ya juzi tu ya tanzanite na almasi yetu tumeisikia, na hivi punde tu taarifa ya madini ya almasi kukamatwa airport tumeisikia, na thamani iliyotolewa iliyolipiwa kodi tumesikia. Kwa hiyo tumekuwa tukidanganywa. Cha kujiuliza, nchi hii tuna mfumo mzuri sana wa kutunga sera. Naweza nikadiriki kusema kwamba Afrika Kusini mwa Sahara, kwa tafiti tulizofanya, hakuna nchi yenye mfumo mzuri wa kutunga sera mpaka inapitishwa na baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais anaridhia. Tanzania tuna mfumo mzuri, na hasa hasa kwa kuwa na chombo kinachoitwa kamati ya makatibu wakuu. Waingereza wangesema hii ndio powerhouse ya serikali.
Huyu ndiye mshauri mkuu wa serikali, anachambua yote aliyotoa kwenye sekta mbalimbali, deni anasema tunashauri hivi sisi kama kamati ya makatibu wakuu, au ndio powerhouse yetu. Lakini kwa kipindi kirefu nadhani tumekuwa aidha makatibu wetu wakuu hao wadau waliokuwa wakiteuliwa walikuwa wanaweka kando makaratasi yale, hao walikuwa wazingatii ushauri wa wataalamu ndani ya wizara zao, au kwa makusudi walikuwa wamemezea tu ngoja yapite. Sasa hilo linanipa tabu sana.
Tutarudi kwako Profesa, ukiendelea kufanya utathmini wa tabu hii unayoipata kupitia kwa viongozi ambao tumewapa maslahi, kwa sababu wewe pia ni mtaalamu wa masuala ya utawala, tutaangalia hayo. Profesa Lipumba, hasara ni kubwa kila tunaposikia ikitajwa takwimu wa Tanzania wanalia. Takwimu zimekuwa ni shida, lakini moja ya vitu ambavyo vinatajwa tunaambiwa mikataba yetu shida. Wakati huo huo tunaambiwa tuna wanasheria waliobobea. Ametaja Profesa Bana kwamba sera zetu ni za kupigia mfano na kujivunia. Tunapata shida wapi na mpaka kufikia hapa tulipo?
Kwa kweli tatizo hili la sekta ya madini ni tatizo ambalo kama Profesa Bana alivyoeleza, wananchi wengi na sisi katika vyama vya upinzani tumekuwa tunalizungumzia kwa muda mrefu kwamba hapa tunaibiwa, tunaibiwa vibaya. Nakumbuka nilisoma ripoti mwaka 1999 ya gazeti la Uingereza la Financial Times ambalo linaeleza mambo ya uchumi. Linaeleza katika gazeti hilo kwamba katika nchi ambazo gharama zake za kuchimba dhahabu ni za chini, dhahabu iko karibu, Tanzania ina gharama nafuu za kuchimba dhahabu. Kwa hiyo sisi ilikuwa tunapaswa tuweze kuwa ni watu ambao tunapata faida kubwa kwa sababu gharama zetu, dhahabu yetu haiko chini sana. Lakini matokeo yake ni kwamba makampuni yanatoa taarifa ya kwamba yanapata hasara. Yapo, lakini kila mwaka yanapata hasara, hayalipi kodi na hayaondoki.
Na yaondoke.
Ni tatizo na mikataba mingi na kwa kuwa ni mbunge Andrew Chenge amekuwa mwanasheria mkuu wa serikali katika kipindi cha tokea mwaka 1995 nadhani mpaka 2005, na ndio kipindi kikubwa kirefu ambacho uwekezaji katika sekta ya madini na mikataba tumeingia na makampuni ya kutoka nje. Kwa hiyo yeye anaweza kuisaidia serikali kwamba hii udhaifu wa mikataba yetu nini chanzo chake. Na tatizo tumebanwa na tumejiweka vibaya kwa sababu katika mikataba hii pia sisi tumetia saini mkataba na Benki ya Dunia kuhusu uwekezaji, wanaita ile Multilateral Investment Guarantee Agency, MIGA. Kwa hiyo hao wawekezaji wanapokuja hapa ni kwamba wanapata kama tuseme insurance, bima ya MIGA kwamba matatizo yote watakayopata katika uwekezaji wao basi MIGA itawalipa. Lakini hawapaswi kuingia mikataba hii katika njia za rushwa. Kufanya rushwa, kuleta udanganyifu, kuiba ni kuvunja mkataba. Kwa hiyo ikiwa kama tunafanya kazi, tuna ushahidi kwamba mikataba hii imeingiwa katika taratibu za rushwa, basi tunao namna ya kuweza kujiondoa katika matatizo hayo. Kwa hiyo wale waliohusika na mambo ya rushwa wakiweza kukamatwa na ikathibitishwa kwamba wamehusika na rushwa na makampuni haya yamejihusisha katika masuala ya rushwa, hapo unapata utaratibu mzuri wa kuweza kujiondoa na tatizo hilo. Lakini pia ni lazima serikali iweze kuwa na tuseme namna ya kuweza kujinasua, kwa sababu katika migogoro kama hii ni lazima uweze kuwa na fallback position. Kwa Kiswahili unaweza kuizungumzaje kwamba namna ya kusema kwamba ikiwa mambo yakiwa yakiharibika kama rais alivyosema kwamba wanasema wanapunguza uzalishaji, wanapunguza wafanyakazi, mimi ningefurahi zaidi kama wangeondoka kabisa. Basi wewe umejiandaa kwamba kama unataka waondoke kabisa, una mpango mbadala gani?
Mpango mbadala.
Kwamba je, dola ina mpango wa kusema kwamba haya matatizo haya madini ya kwetu ni bora katika sekta hii ya madini Tukarudia utaratibu wa kwamba serikali au mashirika ya serikali yakawa na nguvu katika kusimamia na katika kuzalisha. Lakini hapo hapo katika ripoti zote zinaeleza shirika letu la STAMICO nalo ni tatizo.
STAMICO.
Bodi zetu, wajumbe wa bodi kule wao ni zile posho. Wakishapewa posho wameshapewa mambo yao, basi hata zile ripoti kuzisoma, hata kutazama je hizi kazi zinakwendaje, inakuwa ni mtihani.
Mambo yameishia hapo.
Kwa hiyo tuna tatizo na lilizungumzwa pia tatizo la mfumo. Manake ukitazama toka mambo haya yameanza, lakini kwa ujumla maana Wizara ya Nishati na Umeme imekuwa ama masuala ya nishati au masuala ya madini.
Nishati na madini ama umeme.
Utaiona yeye mpaka alishtakiwa, nadhani ilikuwa kampuni inayofanya tathmini ya dhahabu ya madini, akapewa adhabu ya kwenda kufagia nadhani zahanati ya walikuwa wanafanya zahanati ya Palestina Sinza pale.
Sinza.
Tumekuja ndugu yangu rafiki yangu Dr. Ibrahim Msabaha, nadhani ilikuwa mambo ya umeme.
Umeme.
Alikuja Nizar Karamagi, mambo ya umeme.
Hayo umeme akamuondoa.
William Ngeleja, madini.
Madini.
Sospeter Muhongo,
Madini.
Sema Chawene.
Boniface Simbachawene madini.
George Simba, Edwin Ngonyani. Basi inakuwa kwamba hiyo sasa ikiwa kama kila waziri akiingia kule kunakuwa na matatizo, basi pia pana tatizo pia la mfumo mle ndani kwamba hilo lazima litazamwe.
Kuna shida
Sasa namna gani tunajinasua, hili ni jambo ambalo ndio jambo la msingi la kujiuliza.
la kujiuliza. Profesa Lipumba, tutakuja hapo kwenye swala la utawala, umetaja ni eneo zuri zaidi la Profesa Bana. Moja ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiuliza katika hayo ambayo pia hata profesa amehoji kwamba leo mtu ambaye anatolewa kafara huwa anakuwa ni waziri. Hatujali pale wizarani amemkuta nani, amemkuta nini. Mkumbusha Dr. Msabaha wakati ule akiondoka alisema yeye amekuwa ni bangusero. Aliondolewa tu kama mbuzi wa kafara. Shida yetu kwenye utawala ni upi hasa tukiangalia mfumo ambao unapigiwa makelele zaidi na watu wengi, Profesa?
Ya, na labda tunapozungumza mfumo ni pamoja na sheria, ni pamoja na taratibu, kanuni za sheria hizo, pamoja na mfumo wa kitaasisi. Mimi sina tatizo na muundo wetu wa kitaasisi. Kama alivyosema Profesa Lipumba hapa, jambo kubwa tuangalie, tunamteuaje mwenyekiti wa bodi? Waziri anateuliwaje? Katibu mkuu anateuliwaje? Kwa sifa zipi? Kwa vigezo vipi? Au wajumbe wa bodi wanateuliwa vipi? Ukifanya utafiti wa kina utakuta hao wanaoteuliwa wenye viti wa bodi ni maswahiba wa watu walio kwenye madaraka au mamlaka za uteuzi.
Naam.
Niwe mwazi, maswahiba tu, tulisoma naye, aliniunga mkono kwenye kampeni, alileta hiki, tumeyashuhudia haya, sio siri. Alafu kama tungekuwa na mfumo mzuri, unaunda bodi ya STAMICO, mwenyekiti wake aombe kwa sifa, asahiliwe. Kama kuna watu wana mashaka naye, uadilifu wake iwekwe wazi. Tuseme watatu waliomba, mmoja, wawili tunawapendekeza kwenye mamlaka ya uteuzi wateuliwe. Utapata mwenyekiti wa bodi safi. Wajumbe wa bodi hivyo hivyo, ni mamlaka ya waziri. Na mimi nimeshiriki kwenye shughuli nyingi, utakuta wanaoteuliwa ni wale ambao hawawezi kuiletea tabu management.
Naam.
Anayependekeza ni afisa masuhuri wa pale, afisa mtendaji, mkurugenzi mkuu, chief executive officer, ndiye anapendekeza majina ya wajumbe wa bodi kwenda kwa mheshimiwa waziri kwa ajili ya uteuzi. Hii nayo sio sahihi, sio sawa. Na mimi ndio maana nasema awamu ya tano, ukiangalia ilivyojipanga, ukiangalia timu ya wakatibu wakuu, kama nilivyosema, hawa ndio powerhouse, ndio resource persons wa serikali, kwa maana ya kuchambua kwa kina, kuhoji mikataba neno kwa neno, mstari kwa mstari, para kwa para. Utaona timu alionayo sasa hivi ni ya wataalamu. Mambo yakiharibika Wizara ya Maji, tutakuhoji katibu mkuu. We profesa, ututhibitishie hapa.
Kipi kilikwenda mrama? Profesa ni mchambuzi, lazima asoma, apende kusoma. Atasoma mkataba ule neno kwa neno, na kama itaonekana kwamba haya yanamchenga, ataomba ushauri. Na wapo watu wengi hapa ushauri elekezi. Profesa akienda Uganda hapa tunashangaa, akienda Rwanda tunashangaa. Wapo wengi washauri elekezi, atakusema huu mkataba mnaoingia huu, kipengele hiki hiki hiki, madhara yake, athari zake za muda mfupi, za muda wa kati na muda mrefu ni hizi, liepuke hili, nendeni kwenye hili. Lakini hapa katikati mamlaka zetu za uteuzi, hasa wajumbe wa bodi, mara nyingi wamekuwa wakati mwingine wabunge.
Naam.
Sasa nayo mbunge ni mwanasiasa yule, ana maslahi mapana, unampa shirika, anafikiria jimbo lake zaidi na wapiga kura wake kule. Kwa hiyo lazima tuwe na mfumo mzuri wa kuteua kwanza viongozi wakuu wa wizara. Kamati ya makatibu wakuu mimi naipenda iendelee kukaa, ni mfumo mzuri tu, lakini wawe ni makatibu wakuu wanaoweza kuchambua mambo, wanaoweza kuangalia mambo kwa mapana. Na ukienda kwenye vikao kama vile unaletewa makaratasi volume hivi, mlima wa makaratasi. Wengine hawana muda hata kabisa wa kuangalia vile, hata wa kuomba ushauri. Sijui kwenye madokezo wanaandikiwa nini kama wanayasoma. Sasa lazima tuwe na mfumo mzuri wa kuteua viongozi tunaowapa dhamana za kusimamia wizara, hasa hasa wizara nyeti. Na Mheshimiwa Rais ameanza kulifanya hili. Ni jambo jema kama tukiliendeleza. Tuteue watu wenye weledi, wenye utaalamu, wabobezi katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye wizara nyeti. Profesa ametaja mfano hapo. Haiwezekani wizara mlolongo tu miaka 5 6 imeongozwa na mawaziri wa 5 6. Haingia akilini, lazima kuna jambo hapo.
Kuna shida kwenye utawala wetu.
Naam.
Profesa Lipumba, tunavyoangalia watu wengi wanahuzunika wakiangalia uchumi wetu bado haujafikia katika kiwango hicho, licha kwamba rais aliainisha kwamba miongoni mwa nchi ambazo bado zinafanya vizuri katika ukuaji wa uchumi Tanzania nayo imo, akagusia India na wanafanya vizuri, lakini bado hao ndio ambao wamebeba Tanzanite yetu yote imeenda huko.
Naam.
Kupitia haya madini, uchumi wetu kama tungeasimamia vizuri haya madini, uchumi wetu ungekuwa wapi? Ni kwetu tungekuwa tushafika katika uchumi wa kati ambako sasa hivi ndio kwanza tunapapigania.
Madini yanaweza kukupa fursa ya kuweza kupiga hatua na maendeleo ya kiuchumi, lakini maendeleo ya uchumi yanategemea nguvu kazi. Watu wawe na afya njema, watu wawe na elimu nzuri, watu waweze kuwa wabunifu. Sasa madini ukiyatumia vizuri yanakupa fedha za kuweza kuwekeza vizuri kwenye nguvu kazi, kwenye elimu ya Watanzania, kwenye afya za Watanzania, kwenye miundombinu ya nchi, kwenye kilimo cha nchi. Madini yanaweza yakawa kama inavyosemekana laana, kwa sababu mnaweza kuwa na madini mnapata fedha nyingi za madini. Kwa mfano Nigeria walikuwa wanapata fedha nyingi sana toka kwenye mafuta. Zamani mimi wakati naposoma Nigeria ilikuwa bingwa wa kuzalisha karanga, wa kuzalisha pamba, kuzalisha mawese, kuzalisha kakao. Uzalishaji wote ule ukaporomoka, ikawa 90% inategemea mafuta.
Ni mafuta.
Sasa ukiyatumia vibaya, ikawa sasa mafuta wote wanaenda mapambano ni kupata hiyo hela ya mafuta, uchumi huu sekta zingine zinaanguka. Lakini Botswana wamejitahidi kidogo kwamba mpata almasi wanaitumia vizuri kuweza kujenga miundombinu, kuelimisha wananchi. Norway wana mafuta wameyatumia vizuri. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukatumia vizuri hii rasilimali tukaweza kujenga nguvu kazi yenye elimu, yenye afya bora, yenye miundombinu. Maendeleo yanaletwa na watu wenye elimu bora, wenye afya njema, wenye kujituma. Huko ndiko ambako na tatizo hili wakati mwingine tunaweza tukategemea sana, tukawa fikra yetu sasa iko kwenye madini, hata masuala ya namna gani tunaendeleza kilimo ikawa tumeiweka kando. Madini yanaweza kutusaidia kwa kutupa fedha ikiwa tutazitumia vizuri kuweza kuendeleza hizi sekta nyingine.
Turudi kwako Profesa Bana.
Kwa ripoti hizi mbili ambazo tumeona na majanga ama mambo ambayo yameendelea kutikisa katika Wizara ya Nishati na Madini, ukiondoa naibu waziri aliyekuwa naibu waziri Ngonyani ambaye alikuwa STAMICO kule na akihudumu pia wakati ule kama kamishna wa madini, ndio hapo ambako amekutwa.
Ndio, ndio.
Tukiangalia hii wizara yenyewe katika utendaji wake kiutawala, tunaweza tukapata somo gani? Kwa sababu katika muda mfupi hii imekuwa ni wizara ambayo haikaliki na hadi kufika leo bado ina naibu waziri tu, na kulingana na nafasi ambazo zipo wazi tuna nafasi takriban 4. Waziri wa Nishati na Madini hayupo madarakani, waziri wa TAMISEMI hayupo madarakani, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hayupo, lakini pia Profesa Abdallah Possi aliteuliwa kwa balozi, kwa hiyo nafasi yake nayo pia hamna. Kuna dalili pia za kunukia mabadiliko ya baraza la mawaziri kwa mujibu wa watu wanavyoona mambo haya. Tunapata somo gani kiutawala, Profesa Bana?
Mimi nafikiri hilo haliepukiki. Labda mwenye mamlaka, mwenye instruments ya kila wizara ni rais. Mimi nafikiri labda wakati umefika hii Wizara ya Nishati na Madini tukaacha madini peke yake na tukaiweka nishati peke yake. Na hau hilo kama liwezekani, tukaziiweka hii wizara chini ya mamlaka ya rais, ikawa ni wizara ya nchi. I mean, tukawa na mawaziri wa nchi anayeshughulikia madini na anayeshughulikia nishati chini ya ofisi ya rais. Ina maana rais mwenyewe ndiye awe rais wa nishati na madini akiwa na mawaziri wakimsaidia.
Kama ilivyokuwa TAMISEMI. Ana jicho la moja kwa moja.
Inawezekana tukiona kwamba haisukiki, lakini siamini kwamba tunaweza kukafika pale. Sio mara ya kwanza. Hata leo rais kaichukua TAMISEMI kaiweka ofisini kwake, hili haidhibiti kwa karibu. Kwa kweli wizara hile inahitaji udhibiti kama ilivyo maliasili na utalii zinahitaji udhibiti wa karibu, na mwenye mamlaka, mwenye serikali ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo inawezekana, lakini vile vile tuangalie tunakosa nini. Maana waziri ni mwanasiasa, anategemea sana ushauri anaopewa na wataalamu wake, kamishina wa madini, katibu mkuu, wataalamu waandamizi ndani ya wizara. Hivi hatuna awamu? Wamo. Tunakumbuka mambo mengi tu. Fikiria masuala ya Dowans, fikiria ya escrow. Wapo watu wanatajwa kwa majina, walitakiwa walishawishika, wahongwe, hawakuwa tayari. Wapo wanatajwa kwa majina, wametoa ushauri unawekwa kandoni. Waziri anakuja kufanya maamuzi Jumapili, maamuzi nyeti tu kwa ya kitaifa. Sasa yapo mambo ya namna hiyo. Hayo ni mambo ambayo kwa kweli hayahitaji mabadiliko makubwa ya kitaasisi, ni mambo ya usimamizi na ufuatiliaji. Serikali yetu mara nyingi tumekuwa tufanyi usimamizi, viongozi wasimamiwi, na usipomsimamia hata wajibika. Viongozi hawafuatiliwi, akishateuliwa na kuwa Mungu mtu wizarani pale. Lakini tukiwa na utaratibu mzuri wa kuwapima, amepewa malengo, instruments za rais ziko wazi, tunampima kila mwaka. Rais Kikwete alikuwa ameanzisha mfumo wa tekeleza kwa matokeo makubwa. Sasa BRN ungetekelezwa vizuri kwa mazingira ya Tanzania ungeweza kutusaidia sana.
BRN na
Kenya wanao na unawasaidia. Ndio maana Kenya wanasiasa wakivurugana huku usikii serikali inayumba, mapato yatakusanywa, mifumo yote inafanya kazi. Wanasiasa wanadhibitiwa na watendaji serikalini. Lazima tuwe na mfumo wa kuhakikisha kila tunayemteua, ukishamfanyia vetting, unamfuatilia na unamsimamia. Tunachokiona hata sasa hivi, si I mean, sio story. Watu wanaona rais ndiye wizara, rais ndiye serikali na serikali ni rais. Si jambo jema. Tunahitaji rais wasaidizi. Maamuzi mengine anayofanya rais wayafanye mawaziri wenye dhamana, wayafanye makatibu wakuu. Sio kila kitu wamwachie Rais Magufuli, mtamchosha bure. Tunahitaji rais wetu aanze kufikiria Tanzania itakayo 2025.
Na kuweka mikakati. Hatutaki rais ambaye ana STAMICO mnafanya nini, wizara mnafanya nini, hapa mbona mabasi ya mwendokasi hayaendi, barabara zikoje. Tunataka rais abaki kwenye mambo ya msingi yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Haya ya utendaji wa kila siku, hawa awali aliyowapa dhamana wawajibike, na mtu akiona atoshi ampishe.
Akae pembeni.
Naam.
Wakati wetu umetukimbia sana. Profesa Lipumba, kwa dakika kama 2.5 hivi.
Ndio.
Tumefika wakati sasa Tanzania tunahitaji kuwa na mawaziri ambao si wabunge, ambao wanaweza wakawa ni wabobezi. Wenzetu Kenya wamefanya hivyo, unateuliwa, unapelekwa jina lako bungeni, watu wanaidhinisha kama unafaa twende, kama ufai unang'olewa, ili kuondokana na haya ambayo wabunge wetu wengi wanaonekana makando kando, na mwisho wa siku tunafika kwenye haya yanayotupa shida kama Dr. Bana, Profesa Bana alivyosema kwamba rais sasa ndo amekuwa kila kitu, imekuwa ni serikali ya mtu mmoja
Na katika malengo ya mabadiliko ya katiba, moja ilikuwa ni kutazama kama tunaweza kuwa na mfumo wa urais. Rais ndio anayekuwa mtendaji. Sasa wale anawachagua, anawateua kuwa watendaji wake wanakuwa sio wabunge, na bunge linaisimamia serikali kuona kwamba wanatekeleza mambo ambayo yamepangwa ipasavyo. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kwa hivi sasa sisi mfumo wetu umekuwa kama tumechukua kidogo Westminster system. Kwa hiyo baraza la mawaziri linatokana na wabunge.
na wabunge.
Pamoja na hilo lakini kama alivyozungumza Profesa Bana hapa kwamba tujiwekee malengo. Ametoa mfano wa Kenya na Rwanda pia wana utaratibu huo kwamba tokea waziri, katibu mkuu, kila mwaka mnajiwekea kwamba sisi katika mwaka huu tuna malengo yetu haya, mimi kama waziri tatimiza mambo haya, katibu mkuu haya, na watendaji wake pia, kila mmoja anajiwekea malengo, yanatazamwa, yanapitishwa, inakuwa ni mkataba. Mwaka ukimalizika, wanatazama yale malengo ambayo mmejiwekea, mmeyakamilisha kwa kiasi gani. Hauwezi ukapanda cheo bila kwamba yale malengo yako umeyatekeleza.
Ametimia.
Na vile vile utaratibu ule wa ufuatiliaji, hatufanyi kupitia evaluation, kupitia maswala haya kwamba kila mwaka kama taarifa ya wizara itolewe kwamba taarifa ya wizara ilipanga kufanya haya, imetekeleza haya. Halafu panaweza kuwa na wachambuzi independent wakaweza kutazama serikali ilivyojiwekea malengo na kuweza kuyatekeleza hayo malengo. Sasa kama hukuyatekeleza ni kwa sababu gani? Mnafanya marekebisho ili muweze kuwa na utekelezaji ulio mzuri. Tunaweka mipango, lakini ufuatiliaji wa kutekeleza ile mipango unakuwa ni mdogo sana.
Naam. Profesa Lipumba, tukushukuru sana. Tumekuwa katika Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tulikuwa tukiangazia ripoti mbili za madini ya vito almasi pamoja na tanzanite ambayo imeondoka na mawaziri wawili miongoni mwa mawaziri walikuwa na hudumu katika baraza hilo la mawaziri. Tumeweza kuangalia kiuchumi, lakini pia kiutawala, nini ambacho tunaweza tukafanya kama taifa. Nikushukuru sana Profesa Ibrahim Lipumba, lakini pia tumekuwa na Profesa
Asante sana.
Na kushukuru
Benson Bana hapa
Yeah.
Nordin.
naam, katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Naitwa Nordin Selemani, mwandaaji wa kipindi hiki ni Jamal Hashim. Tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.